Mtazamaji wa Jai Online TV, tupo katika wilaya ya Tinde mkoani Shinyanga, ambapo msafara huu kwa sasa umeegesha hapa kwa sababu ya injury za hapa na pale, lakini wengine kupata majeraha. Na sasa moja kwa moja tunazungumza na moja kati ya wahanga ambao wamepata majeraha katika msafara huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina?
Jina naitwa Abdalla Mtutuma, amili wa Jai Kibaha Tumbi, lakini pia amili wa timu ya baiskeli mkoa Pwani.
Naam, bila shaka na yeye ni mmoja kati ya wale ambao wamepata majeraha katika msafara huu. Tuambie ilikuwaje hadi kufikia kupata hayo majeraha?
Ni hali ambayo ya kawaida kisafari, kwa maana kwamba nilikuwa nikidrive lakini kwenye mteremko mkali ikatokea tu kwamba stendi imefunguka ghafla huku nyuma, jambo ambalo ikapelekea kuibinua baskeli hali ya kuwa na mimi nikiwa kwenye mteremko mkali. Kwa hiyo ikanitupa chini, lakini nashukuru kwa sababu nilikuwa na helmet ikasaidia kichwani sikupata majeraha, isipokuwa kwenye goti hapa nilikuwa zile za kuzuia goti tin zile sikuwa nazo, tin guard. Kwa hiyo imesababisha kuchunika hapa kwenye goti, ndio ambayo imesababisha sasa kuendesha kidogo imekuwa ngumu. Lakini mambo ya kawaida katika safari za baiskeli.
Ni hali ya kawaida katika safari. Labda hali ya kiafya sasa hivi ikoje?
Afya niko vizuri tu. Niko vizuri.
Na utaendelea na msafara huu hadi Bukoba?
Kwa mazingira yalivyo, kutokana na hiki kipande ambacho kilibakia hapa cha kinaonekana ni kirefu zaidi. Kwa hiyo kuna hofu kwamba inawezekana mguu ukaendelea kusumbua, basi inaweza kupata msaada mwingine wa kuweza kusogezwa mbele zaidi, lakini uko mbele inshallah ikifika, najua baada ya siku moja mbili mguu utakaa vizuri biidhnillah.
Na hali ya msafara wakati inaanza msafara huu kule Dodoma hadi kufika hapa Tinde, kipindi ambacho wewe hujapata ile jeraha, ilikuwaje? Hali yako ilikuwaje, ama ulikuwa msafara unaomudu kwa namna gani?
Kwa baada ya kupata jeraha nilipata huduma ya kwanza first aid ya dawa. Kwa hiyo dawa ile kwa sababu ilikuwa ni ya kugandisha, ilikuwa inaleta ugumu kwamba muda ule kuweza kunyonga, na kwa sababu ilikuwa kwenye futi, ingelikuwa ni sehemu zingine zote ingeweza kuendelea, lakini kwa sababu ya kwenye futi, kwa hiyo kila unaponyonga kile kidonda unakitonisha, na ndio sababu ambayo imenifanya niendelee kusubiri kwanza ili kiweze kukaa vizuri. Lakini kiafya mwili wote niko vizuri.
Kabla ya kupata hilo jeraha, msafara ulikuwa unamudu kwa namna gani?
Alhamdulillah nilikuwa nakwenda vizuri, kwa sababu hata hapo nilipokuwa nakwenda nilikuwa nateremka, maana ile speed ilikuwa speed hatari, sio chini ya 60. Lakini baada ya kutokea hiyo injury nikawa sina jinsi.
Vijana wanasema mbona tayari kama ameshaenda umri, vipi msafara alikuwa na umudu?
Hapana, mimi kwa sababu sio mara ya kwanza. Nishakwenda Iringa, nishakwenda Kigoma, nishakwenda wapi, kwa hiyo nikalia kwa kawaida, na umri sasa hivi na miaka 55.
Ni mzoefu katika huu msafara bila shaka.
Naam, ni mara nyingi nimeshatembea.
Asante sana, tukushukuru sana, lakini pia tukutakie safari njema kwa nyinyi ambao mnatangulia.
Inshallah, amina.
Na mtazamaji wa Jai Online TV, tunazungumza na wahanga ambao wamepata majeraha ya hapa na pale. Kuna wengine ambao walianguka, kuna wengine ambao ndani ya msafara huu wameshikwa na homa za hapa na pale. Hivyo basi imewalazimu wao kusafirishwa kwa kutumia usafiri wa basi na kuwaacha wengine waendelee na msafara huu. Lakini pia bado tunazungumza na mwingine hapa naye kuweza kujua hali ya kiafya kwake ikoje na ni tatizo gani hasa ambalo linamsumbua. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina?
Kwa jina naitwa Hamim Abdallah Mateka, ni mwanajai Muhimbili, ni mshika fedha wa panda baskeli na Muhimbili pia.
Kabla ya kuanza kujua kile ambacho kinakusumbua ama kile kilichokusibu katika msafara huu, kwanza tunataka kufahamu kuhusiana na hii safari, labda ni mara yako ya kwanza au ni mzoefu katika safari hii?
Katika safari mimi hapa ni mzoefu kwenye safari kwa sababu nishaenda Musoma, Mwanza, Tabora, Mbeya, Lindi, moto nimeenda. Na hii hapa usumbufu uliosababisha ni kazi mzito ambayo nilikuwa nafanya, kwa sababu kuna wengine walipata pancha, ikaamua niwabebe mbele kwenye mtalimbo wangu wa baskeli. Baadaye nikaja kukokota baskeli ambayo ile baskeli baadaye wakati niko kwenye mporomoko ikajifunga breki. Hiyo ndio inakuja akanifungua mwili wote kwanza kuuma.
Kwa sasa ni kitu gani hasa kinachokusumbua? Labda ni jeraha la mwili ambalo lilipata ama homa?
Kwa jeraha sijapata jeraha, ila ni homa tu ambayo kichwa kwa mbali kinakuwa kama kinagonga.
Je, utaendelea na msafara huu au ndio utakuwa ni mwisho wako hapa?
Kwa hapa itabidi ni stop kwanza, niwaache wenzangu, kwa sababu kwa kilomita zilizobakia na hali ninayojisikia naweza nikawasumbua wenzangu. Kwa hiyo nitajivuta mpaka mbele Kahama, kisha pale nitawasubiri, tutajiunga tena msafara biiznillah.
Naam, bila shaka mtazamaji, hawa ni wahanga ambao wapo katika msafara huu wa baskeli, msafara ambao umetoka Dodoma hadi kuelekea Bukoba. Lakini kwa sasa tupo wilayani Tindi mkoani Shinyanga, ambapo tumepiga kambi kwa muda kwa sababu ya majeraha ya hapa na pale, na hivyo imewalazimu baadhi ya wengine waingie katika gari na hivyo iweze kuwahisha, na wengine ambao bado hali zao ziko vizuri wanafuata nyuma. Bado wengine wapo, tutajaribu kuzungumza nao tuweze kujua kiupande wao kitu gani hasa kinawasumbua, lakini je, wataweza kuendelea na msafara huu au nao watalazimika kuingia katika basi ili kuweza kuwasogeza. Usikae mbali, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.